Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 bora barani Afrika zinazofanya vizuri katika suala la teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, na kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ni ya pili. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa warsha inayohusu uchumi wa kidigitali, Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya TEHAMA Dr. Nkundwe Mwasaga amesema mchango wa sekta hiyo utokanao na mapato ya kodi ni asilimia 4.3 na mchango wake kwa pato la taifa imepanda kutoka asilimia 1.5 mwaka 2004 hadi asilimia 2.4 kwa mwaka 2013.
Ukiangalia katika kanda ya Mashariki, sisi ni namba 2. Na ukiangalia Afrika nzima tuko katika nchi bora 10. Kwa sababu soko letu mpaka sasa hivi ukubwa wake ni zaidi ya bilioni za Kimarekani 1. Kwa hiyo ni soko kubwa na lina nafasi kubwa ya kukua. Hasa tunavyojadiliana hapa ni kuhakikisha kwamba huo ukuaji ambao kwanza unatengeneza kampuni mpya, usio ukuaji ambao unatoka katika kampuni chache, haswa kampuni za vijana, ili waweze kujiajiri, ili waweze kufanya hii sekta iwe na mchango wake mkubwa sana katika pato la taifa. Kwa hiyo majadiliano haya sisi tumeyafanya kwa aina yake. Tumekuja hapa kuchokoza mada na kuwasikiliza watu. Kwa hiyo hapa tunasikiliza zaidi ili kuwasikia wanachotaka ni nini, changamoto zao zipi, na sisi kama taasisi ya serikali kuhakikisha kwamba hayo mambo yanatatuliwa kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali na kushirikiana na kampuni za watu binafsi katika kuhakikisha kwamba Tanzania wanafanikiwa.
Dr. Mwasaga ameeleza kuwa idadi ya watu kwa nchi ya EAC ni milioni 174 wanaochangia pato la taifa.
Uchumi wa kidijitali ni tofauti na vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya mwanzo, kwa sababu vinawagusa Watanzania wote. Watanzania nikisema wote ni wote, wa hali za hali zote. Katika hapa tunaangalia jinsi gani ya kuwasaidia Watanzania wote kupata ujuzi wa msingi tunaoita, ambao utawasaidia wao kutumia hii mitandao vizuri katika kufanya shughuli zao za kibiashara, kutafuta taarifa za mambo ya afya, kujua vitu vya serikali na vitu vingine. Kwa hiyo hicho ni cha msingi. Cha pili, tunaangalia jinsi gani mitandao itakuwa salama ili watu waweze kutumia huduma mbalimbali zinazotokea kwenye mitandao katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zao vizuri na wakiwa salama. Cha tatu ni kuangalia kwamba mifumo ya mawasiliano ya kidijitali itawafikiaje watu wote, kwa sababu hiyo ndio msingi mkubwa wa uchumi wa kidijitali. Kwa sababu uchumi wa kidijitali unajengwa juu ya mitandao ya mawasiliano. Na kingine ni kwa masuala ya ubunifu na masuala ya tafiti, ili watu waweze kutengeneza huduma, watengeneze biashara zao ili waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hapa tunajadiliana katika mambo hayo, na pia tunaangalia jinsi gani Watanzania wanaweza wakatumia fursa hizi katika kufanya biashara katika kanda ya Afrika Mashariki, kanda ya Kusini mwa Afrika SADC, na katika soko kubwa la COMESA na soko lingine kubwa la Afrika nzima na ambalo linaitwa African Free Trade Areas, ili Watanzania na wenyewe kuwa kama kawaida yao ni watu ambao wanashughulika actively katika kutafuta fursa na kufanya biashara zao.
Wapo wadau ambao wameshiriki warsha hiyo nao wakaeleza namna uchumi wa kidigitali unaweza kufikiwa.
Na warsha hii ya leo tunaangalia uchumi wa kidigitali, na wote tunajua kwamba dunia hii ya sasa ni ya kidigitali. Kwa hiyo uchumi nao unapaswa uwe wa kidigitali. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama nchi kuweza na sisi kufaidika na teknolojia ya kidigitali ambayo tunaweza kuitafasiri katika uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Pia na zamani, kama kila mahali ukienda unahitaji uwe na makaratasi, lakini with digital economy ina maana kila kitu chetu kitakuwa kwenye mitandao. Itarahisisha kazi na also kuwa na uwezo wa kuwa na data zako zinapatikana kirahisi pia, kutokana na vitu vyote vitakuwa vimeunganishwa mifumo ya kielektroniki au kidijitali.
Kikubwa ni connectivity, lakini mabadiliko machache kwenye sera zetu, kwa sababu sera bado kidogo hazitambui transactions za mitandao.
Kwa hiyo sera zikibadilika, ina maana watu wengi sana wataweza kuhusika. Lakini pia vijana wengi wajaribu kubuni mitandao au application ambazo zitakuwa zinarahisisha biashara. Lakini pia na wafanyabiashara basi wajikite zaidi kwenye biashara mtandao.
Na jinsi teknolojia inavyosogea kwenda kwenye viwango vingine, labda tuseme kwenye mambo ya metaverse, digital economy inafanya jambo kubwa sana duniani. Kwa hiyo na sisi kama Vodacom hatutaki kumwacha mtu yoyote pembeni, kwa sababu kwa Vodacom tuna mifumo ya aina nyingi sana inayounganisha wakulima.
Itawezesha ubunifu, ujasiriamali kutoka vijana kuweza kuendeleza. Utaendeleza ujasiriamali, utaendeleza ubunifu wa kidijitali, na hiyo itaweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi za ajira za kazi katika maeneo pia ya kidijitali.
Katika majadiliano hayo, Watanzania wametakiwa kuwa wabunifu na watafiti katika biashara zao ili kuweza kufanya biashara katika soko la Afrika Mashariki na masoko mengine katika kutafuta fursa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya mpiga picha Loving Kefa, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.